Kwa niaba ya mpenzi wako asiyekujali, umeshindaje my love?
Daktari wa mapenzi.
Mke wangu huwa ananichekesha sana. Aliniambia kuwa baba mwenye nyumba hajatahiriwa. Yaani nina mwanamke mcheshi.
Daktari wa mapenzi.
Ukipigwa tukio kwenye swala la mahusiano, jikaze tu, kuweka status ni udhaifu.
Daktari wa mapenzi.
Nina muda mrefu sijakisi. Vipi? Bado mnakisi mdomoni au taratibu umebadilika?
Daktari wa mapenzi.
Ehe, hebu niambie, unataka nini mpenzi wangu?
Mimi nataka unioe.
Nikopeshe mahali, nitakulipa kwenye ndoa.
Usiponilipa sizai.
Usipozaa sikulipi.
Daktari wa mapenzi.
Sio kwamba niko single, ila inategemeana na mtu anayeniuliza.
Daktari wa mapenzi.
Naomba wadada sita weupe mishepu mnitongoze. Nataka kujua msimamo wangu.
Daktari wa mapenzi.
Nawakumbusha tu, kumjua mama mkwe sio kuolewa.
Daktari wa mapenzi.
Kuna mnaotupenda bila sababu. Mungu awabariki.
Daktari wa mapenzi.
Muda mwingine unahesabu 1 mpaka 3, alafu unajirusha kwenye mahusiano ya watu. Shwa!
Daktari wa mapenzi.
Bora ya wewe ambaye huna hela. Sisi wenzako wenye hela tunapata tabu sana kupiga mahesabu.
Daktari wa mapenzi.
Hivi wale wanawake hatutafanya chochote mpaka tutakapooana. Huko kwenu bado wapo?
Daktari wa mapenzi.
Tuliza komwe dada, ukihitajika utaitwa tu. Punguza ukomfoko.
Daktari wa mapenzi.
Dada zangu, wanaume wote ni kama mandonga. Ukilala naye hata kama ujisikii kufanya, ni kama umejisikia kufanya. Yaani lazima akugonge ndo ige.
Daktari wa mapenzi.
Mtu anakupigia simu mara kwa mara, unadhani kuwa anakujali, anakupenda, kumbe kwao wanatafuta mtu wa kumtoa kafara.
Daktari wa mapenzi.
Ukiona mpenzi wako anakwambia kata simu, kuna mtu anapiga, jua upendwi. Acha ukomfoko, tafuta mwingine.
Daktari wa mapenzi.
Dada yangu, ukienda kwenye geto la mwanaume alafu ukakuta nguo zake zote ametungika kwenye misumari, jiengue mapema, hapo hakuna muoaji.
Daktari wa mapenzi.
Mtu unaamua kuwa na mpenzi mpya kila wiki, watu wanakuona malaya. Acheni ukomfoko.
Daktari wa mapenzi.
Unanipigia simu saa 8 usiku na hatupo kwenye mahusiano, unataka chapati au?
Daktari wa mapenzi.
Sio kwa ubaya, ila Jumamosi ya leo ndoa ni nyingi sana. Mpigie video call mai wako ili ujue yuko wapi na anafanya nini.
Daktari wa mapenzi.
Naenda kulala sasa, niwaache wenye mahusiano yenu muendelee kudanganyana.
Daktari wa mapenzi.